Wananchi wa kata ya Utiri, halmashauri ya mji wa Mbinga wilayani Mbinga mkoani Ruvuma wameiomba serikali kukamilisha kwa wakati barabara ya Utiri Mahande inayojengwa kwa kiwango cha lami kwa zaidi ya shilingi bilioni 16 ili kuondolea adha ya usafiri hasa kipindi cha mvua. Kutoka Mbinga mkoani Ruvuma, Joseph Mwambija na ripoti.
Wametoa ombi hilo wakati naibu waziri ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI Mheshimiwa Reuben Kwagilwa akikagua barabara hiyo, na hapa wanasema:
Naiomba serikali waweze kukamilisha hii barabara kwa wakati ili tuweze kusafirisha mazao yetu kwa urahisi na hospitali jirani ya Utiri watu waweze kufika kwa wakati.
Wakielezea barabara hiyo, meneja wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA wa mkoa wa Ruvuma Mhandisi Sylvester Chinengo na mbunge wa jimbo la Mbinga mjini Mheshimiwa Jonas Mbunda wanasema:
Barabara ya Utiri Mahande na urefu wa kilomita 14.41 na inajengwa kwa kiwango cha lami kufadhiliwa na Umoja wa Ulaya kupitia programu ya AgriConnect. Mradi huu ulisainiwa mkataba tarehe 12 Novemba 2024 na ulipangwa kutekelezwa kwa miezi 18 hadi kufikia tarehe 29 Mei 2026. Kwa sasa tumeshatumia zaidi ya miezi 14.
Tunajua umekuja kukagua hii barabara ambayo ina thamani ya bilioni zaidi ya 16, lakini bado katika jimbo letu tuna changamoto kubwa. Kama ulivyoona jiografia ya jimbo la Mbinga mjini, maeneo mengi ni milima. Tuongezewe fedha za mradi wa TARURA kwenye maeneo yetu ili barabara zetu zinazojengwa ziwekwe kiwango cha changarawe badala ya kiwango cha vumbi.
Kwa upande wake, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI Mheshimiwa Reuben Kwagilwa akiongea baada ya kukagua barabara hiyo anasema:
Nimeridhishwa na namna ambavyo mradi huu unaendelea. Yapo mambo tumemwelekeza mkandarasi, pindi mvua zitakapotupa ahueni, aongeze idadi ya wataalamu hapa kwa maana ya manpower, aongeze vifaa hapa, lakini aongeze na muda wa masaa ya kazi.
Toka katika barabara hii iliyopo katika kata ya Utiri, halmashauri ya mji wa Mbinga wilayani Mbinga mkoani Ruvuma, mimi ni Joseph Mwambije wa ITV.
Asante Joseph kwa taarifa hiyo.